Chama cha Hisabati Tanzania ambacho kinaratibu mashindano haya ya hisabati, tulienda kushiriki mashindano ya Afrika nchini Afrika Kusini, ambapo Tanzania ilitoa washiriki wa 5 wanafunzi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa kupata jumla ya maksi 37 za nchi, na pia tukaja na medali 4 za shaba au bronze. Kiukweli huu ni ushindi mkubwa kwa nchi yetu. Tunashukuru sana Watanzania kwa kutuombea, kutupa moyo na hatimaye tumeweza kushinda na kupata medali hizi. Tunashukuru sana, tunatoa shukrani kwa ufadhili wa baadhi ya wadau hapa akiwemo TCRA hapa. Walitupatia tiketi, tulisafiri wa watu 6, wanafunzi 5 na msimamizi mmoja mimi hapa.
Kama sio TCRA, hawa watoto wasingeenda. Chuo Kikuu ilitoa tiketi hizi mbili na tulipasha kupata tiketi ngapi? 4. TCRA akatoka dakika ya mwisho akasema mimi nawasaidia. Lakini angalia tulichokuja nacho ndani ya nchi ni sifa kubwa moja ajabu. Unaweza utaka kujitambulisha, kuna wakimbiaji, kuna nchi ambazo zina wakimbiaji na zinajulikana kwa ajili ya ukimbiaji. Lakini sisi tunaweza ukatoka kwamba mathematics kuna vijana kuna watu wanafanya vizuri katika nchi.
Mamlaka ya Mawasiliano tunaamini kwamba hisabati kama sehemu mojawapo ya masomo ya sayansi ni msingi mkuu wa masuala mengi, hasa yale tunayoyasimamia sisi kwa upande wa sekta zetu kwenye maeneo ya mawasiliano. Mmesikia pia kwamba tunahimiza sasa hivi uanzishwaji wa klabu za kidijitali kule chini kwenye shule zetu, kuanzia shule za msingi, sekondari. Tunaamini kwamba vijana wakijihusisha kwa zile ngazi za mwanzo, tunapanda mbegu ambayo haya tunayotarajia kuyaona huku juu kwa wataalamu basi yaanzie kule chini. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu niseme tumetaarifiwa kwamba kati ya vijana wetu watano, wawili wanaendelea na masomo ya sekondari. Kama Mamlaka ya Mawasiliano, kwa kuongeza chachu kwenu, lakini pia kwa vijana wengine katika kufanya vizuri kwenye hisabati na masomo mengine ya sayansi, Mamlaka ya Mawasiliano italipia gharama zote za hao vijana wawili wanaoendelea na masomo yao ya sekondari kwa maana ya ada pamoja na gharama nyingine.